Badiwidi. Safi fresh. Nimeshakutana nayo sana, washikaji zangu wana comment zao kubwa wanasema ubadilishe tu ile jina lile pale, isiwe tu Badiwidi.
Iweje?
Iwe tu Baddest.
Hamna Kinyamwezi.
Au iwe baki hata Badi tu, ile widi tuachane nayo.
Na badi si ipo badi. Yaani badi baddest bad weed ni mtu mmoja, so ni sio mtu
Yaani shida ipo pale kwenye widi ile, inabidi tuitoe pale.
ile ni weed, sio weed.
Ile
Ile ni weed. Ile sio weed.
ambayo inamaanisha nini?
Ile ni jina sasa ile.
Sio zile maana wanazofikiria hao.
Sio maana hizo.
Sio ile widi ya bangi.
Ah, sivijui kabisa. Kitu gani unataja hivi?
Ndio. Kitu gani ambacho Widi wewe kwa upande wako unazingatia sana kwenye mahusiano?
Yeah.
Kwa sababu ngoma yako sasa hivi inaenda kama mapenzi. Title ya ngoma tu inahusisha mambo mengi sana.
Nimeisikiliza?
Sijui unaelewa.
Nimeisikiliza.
Ehe. Wewe unazingatia vitu gani kwenye mahusiano? Yaani before Widi hajaingia kwenye uhusiano na mwanamke, wewe unazingatia vitu gani? Kwa mfano kama sasa hivi ambavyo penzi lako jipya na Naj, wewe vitu gani unavizingatia sana kwa mwanamke?
Ah, mimi nazingatia furaha. Yaani nikishafika sehemu napata furaha, basi naondoka.
Si ndio?
Yaani hapo ndo yaani ndo nakuwa ndo moja kwa moja, yani ndo hivyo. Kwa sababu napata furaha mpaka pale furaha itakapoisha. Nikikosa furaha basi kila kitu kinaenda kivyake.
Si ndio? Kwa zile taarifa ambazo naambiwa kwamba Widi na yeye ni miongoni mwa kuzingatia vibunda sana ni tofauti.
Vibunda sasa, vibunda yani kwamba unatoa au unapewa?
Unapewa.
Ah, utapewa vibunda na watu. Utapewa na nani sasa hivi vibunda ya mjomba? Hali ngumu.
Nikajua unatoa hela.
Vikoba. Nimegaili kwanza, kuna vitu nimeviona naona sio sawa.
Kwa sababu mara ya kwanza Tweni anaonekana ni mtu fulani hivi wa kishua, anamwaga maokoto. Sasa hivi Naj ujue ni mtu anaona pia anaonekana wa kishua sana, ujue.
Kwa maana hiyo tusidate na watoto wa kishua. Si ndio? Tusidate tena na watoto wa kishua kwa sababu wanakuwa na maokoto. Hali ngumu.
Kwani unawapataje?
Eh?
Au wakishua wewe unawapataga pataga vipi?
Ah, no, unajua sisi tunatembea tembea, sometimes una chat chat sana, so siku unakutana na mtu sahihi ambaye anakufaa.
Kwa hapa sasa hivi eneo uliopo ni ndoa na vitu vingine.
Furaha ikiendelea kuwepo, ndio zingatia furaha. Yaani mimi mradi nafurahi, so yote yanaweza kafanyika, ila furaha endapo itatoweka, so kuna vitu vitafanyika. Yeah.
Ulimuibukia muda gani hadi mkakubaliana yaanze? Au siku hiyo hiyo tu fresh?
Haiwezi kuwa siku wewe nikupe DM uingie siku hiyo hiyo utatoboa. Basi hiyo unaijua ilivyo.
Ilichukua muda gani?
Muda kidogo lazima ichukue bana. Lakini si unajua watu mkiwa mna connect mambo yanakuwa sio hivyo sana kwa sababu mna connect. Lakini haiwezi kuwa siku hiyo hiyo.
Si ndio?
Wala siku mbili hizo hizo.
Kwa hiyo ilichukua kama mwezi, wiki.
Lazima it take time, ila uzuri tulikuwa tuna connect, unanielewa, tulikuwa ni watu ambao tuna connect, so ilikuwa sio kazi kama hivyo, ila inachukua muda, haiwezi kuwa mara chache. So unajua mtu unamkuta mtu kwenye mitikasi yake unamgeuza anakufuata mitikasi zako.
Si ndio?
So lazima iwe tofauti.
Kwa alibana akaachia.
Hamna bana. Nyimbo zangu sio nazitumia sana kwenye matukio yangu Lichi.
Nini?
Nyimbo zangu usizitumie sana kwenye matukio yangu. Karibu.
Sasa si ndio za wewe?
Hamna, mimi natoa, mimi sinawakilisha. Mimi kama mbunge.